Yes, habari gani mtazamaji wa Cawabe Sports popote pale ulipo? Mimi naitwa Christopher Beda, mwana wa Januro. Roho nyeupe zidi kuwa na wewe. Na mkubwa zaidi kunako anga zima la kimichezo na burudani. Taarifa ambayo tunayo na imetufikia kama Cawabe Sports tunakujuza ewe mtazamaji wetu ni kuhusu msemaji na afisa habari wa klabu ya timu ya Young Africans kutoka jijini Dar es Salaam ambao makao makuu yao ni Kariakoo. Ipo namna hii. Kutokana na taarifa hii, kampuni ya kisheria ambayo inasimamia mfanyabiashara Sandaland the Only One ambaye ndiye mtengenezaji wa jezi za Simba Sports Club mnyama imemtumia barua meneja wa habari na mawasiliano wa Young Africans Ali Shaban Kamwe ikidai fidia ya kiasi shilingi bilioni 3 za Kitanzania. Naam, kampuni hiyo imefanya hivyo kutokana na kauli za Ali Kamwe kumchafua mteja wake ambaye ndiye Simba wao kupelekea kuharibu biashara ya mteja wake. Kampuni hiyo inadai kwamba Kamwe alitoa maneno kwa viongozi kuwa viongozi wa Simba wamesema Sunderland kuwa wanatukanwa kisa yeye na akamsusia uzinduzi wa jezi, ndio maana akaenda kufanyia dukani kwake. Taarifa za mahakama zinamtaka Ali Shaban Kamwe afanye na kuzingatia mambo yafuatayo. Jambo la kwanza ni kulipa fidia ya shilingi bilioni 3 za Kitanzania, na jambo la pili kumuomba msamaha hadharani kwa kumkashifu kuwa anadhalisha jezi mbaya hazina ubora, na namba tatu anapaswa kuomba msamaha kwa umma kupitia vyombo vya habari vile vile alivyotumia kuzungumza na kuwapa watu taarifa. Na jambo lingine la mwisho, ana siku 7 za kufanya hayo mambo, na hapo sasa asipofanya hivyo hatua kali za kisheria zitachukuliwa juu yake. Asante sana kwa kunisikiliza. Mimi naitwa Christopher Beda mwana Jandulo, na hii ni Cawabe Sports. Usisahau kulike, comment, kushare na kusubscribe channel yetu, lakini pia usisahau kwenda TikTok kama Cawabe Media, usisahau kwenda Instagram kama Cawabe Media, YouTube kama Cawabe Sports, bila kusahau kule Facebook kama Cawabe Media. Uwe na wakati mwema. Bye bye.
Unatazama Cawabe Media, sauti ya jamii.